Ninachoweza kusema, taarifa nimeipokea, na mimi ni kuhakikishia kwamba pamoja na kwamba ametuandikia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, lakini pia tutawasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu kwa sababu yeye ataratibu. Yaani na mimi nitapenda mawaziri wengine waje waone hali halisi kwa sababu tunaona watu wanahama. Huu mji nimesoma kwenye vibao umeanzishwa kwenye miaka 1947. DC wa kwanza yuko hapa, walijenga majengo haya. Maana yake ni kwamba mto ulikuwa ni mdogo sana. Leo tunaona ndani ya mita 100 majengo yanabomoka. Sasa nadhani ofisi ya Waziri Mkuu tutaikabidhi iweze kutucoordinate, kwa sababu hapa tuna watu wa maji, definitely tuna watu wa mazingira, lakini naamini sana pia tuna watu wa mifugo na hata watu wa kilimo, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi tu kwa haraka haraka ni kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika, pengine swala la mazingira lina nafasi kubwa sana katika kufanya hali iwe hivi, kwamba wakati mwingine tunaharibu mazingira, yawezekana maji yanakuja na maudongo na mamichanga yanajaza lile eneo ambalo maji yatakiwa yapite. Kwa hiyo maji yanapanda juu, hayapiti yalipokuwa yanapita, kwa hiyo lazima yatoke. Na tukishaharibu huko, maana tunatengeneza pia maporomoko ambayo yanashuka huko. Kwa hiyo kuna wizara nyingi ambazo nadhani zinahusika. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba kwa kweli hapa pana changamoto, na sisi kwa maana ya ujenzi, kama tutapata fund tutafanya, kwa sababu tunaona bila kufanya hivyo intervention ya haraka, kuna watu wengi wataendelea kuhama, na naamini swala hili serikali italichukulia kwa uzito unaostahili. Maana tunaona hata ofisi yako pale iko hatarini, tunaona hospitali iko hatarini, makazi ya wananchi wako hatarini, nguzo za umeme ziko hatarini. Kwa hiyo nadhani kuna haja kubwa sana ya kulichukulia swala hili kwa umakini. Kwa hiyo mimi niseme tu, nimekuja kukagua daraja, lakini kuangalia kazi inayoendelea, kazi nzuri. Lakini pia sasa baada ya kuona hii changamoto, nadhani kuna haja ya serikali kutafuta fedha ili kunusuru maisha ya wanampwapwa.
Hili daraja kwa kweli lilikuwa limesha kuwa hatarishi kwa wilaya yetu, kwa sababu hapa ni njia kubwa, ni barabara kubwa, TANROADS hii. Unaona sasa kwa watoto wa shule utakuta walikuwa wanapata shida ambao wanasoma ngambo ya pili. Unaona mpaka hapa tukae wazazi tuwavushe, tuwasubiri kutoka shuleni tena tuwavushe kuja ngambo ya pili. Unaona sasa hivi kwa mwenendo, hatua waliofikia hao wajenzi wamefikia hatua moja nzuri sana ya umalizaji wa daraja. Unaona na mwezi wa 11 12 unaokuja wa mwezi wa kwanza mvua nafikiri zitaanza zikaanza kunyesha. Sasa hapa changamoto iliyoko tu kuhusu hizi gabioni ambazo zinatakiwa ziendelee kidogo huku juu, chini huku na huku mbele huku nako ziendelee kidogo. Hapa daraja litakuwa limekazika vizuri.
Serikali hapa bwana imefanya vizuri sana, yaani tunashukuru mno kupita maelezo.
Tulishafanya kikao cha progress meeting ya kawaida siku mbili zilizopita hapa, na tumekubaliana na mkandarasi kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, ikifika tarehe 15 ya Novemba awe ametoka kufanya kazi za chini hapa, zibaki kazi za juu tu. Na kwa mujibu wa mkataba huu unatakiwa uishe Januari, lakini tumekubaliana na mkandarasi ikifika Disemba awe ametoka eneo hili kwa sababu ndio kipindi cha mvua katika eneo la Mpwapwa. Na pia tumepokea maelekezo na maagizo ya mkuu wa wilaya. Kama ambavyo mnaona tumeshajaribu kidogo kuprotect hii river bank ya mto huu kwa kadri ambavyo bajeti yetu imeturuhusu. Lakini tutakapopata bajeti zaidi na tutakapokuwa tumepata maelekezo kutoka kwenye higher authority, tutaendelea kufanya kwa sababu si tupo na ndio kazi yetu kusimamia wakandarasi na kusimamia ustawi wa jamii.